Sasa kama mimi hapa, mimi namba yangu ni 7. Umeona bwana?
Ndio.
Namba yangu mimi ni 7. Mimi sio 26 wala sio 28.
Wala 28.
Mimi ni 7.
Ndio.
Umeona, kwanza 7 unakuwa una respect, unaona, na watu. Ushaelewa?
Ndio.
Alafu 7 unaishi na kila mtu. Unaweza ukaishi na 28, ukaishi na gangster, ukaishi na 26.
Unaweza ukaishi na 26. Ndio. Yaani upo katikati matipo, yani unaingia huku unaingia huku unaingia huku.
Kwa sababu hiyo gangster mwenyewe huyo na wewe 7 mnaelewana vizuri tu. Umeona bwana, tukifanya tukio mnafanya tukio vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Shakuelewa.
Ndio inavyokuwa namba. Sasa hapa Tanzania wanalopoka tu 25, si 23, si 29.
Sate tu.
Kwanza namba gani za bongo hazigawanyiki? Namba inagawanyika.
Ndio.
Unaelewa? Namba inagawanyika.
Inagawanyika.
Sometimes inamzaa huyu. Unaona kama 28 imemzaa 4. Ala 4. Hawa ala 4 hawa jela wakai hawa.
Jela.
Ushaelewa? Huwezi kumkuta ala 4 jela.
Kwa ajili gani?
Hawa jela wakubaliani nao katika tukio akubali afe kuliko kwenda jela. Unanielewa?
Yaani bora afe kuliko kwenda jela.
Bora afe kuliko kwenda jela.
Ndio.
Na hata jela akienda atafanya mbinu yote atatoroka.
Ndio.
Ushanielewa? Na ukimkuta mmoja mmoja sana, na ukimkuta wema umkuta anatembelea magongo. Kipindi alivyokamatwa kwa alipigwa njugu.
Za kutosha.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Umeona? 27 huyu hapa.
Ndio.
Huyu kamzaa 26. Kaona katika vichekesho vyao ma 26, yeye anapenda tu anavyoangalia yale mambo yao. Umeona bwana?
Ndio.
Ndio anapenda.
Sawa sawa.
Namba inagawanyika. Namba igawanyiki vipi? Umeona bwana?
Ndio.
Sasa hawa wanakurupuka tu, na namba sio kitu cha leo hicho. Na namba iko Amerika, katika Afrika iko South Africa, iko Egypt.
Ndio sehemu zenye namba hizo. Sawa sawa.
Umeona, unaona Egypt Cairo ndio kuna namba vile vile, tena namba yao nguvu wale watu wanang'oa meno wale watu wanataka kujuana vizuri.
Ndio.
Unaona?
Wanang'oa meno.
Meno haya wanang'oa.
Bwana wanajulikana kabisa namba fulani.
Na kukuta mtu akang'oa meno yote akabakisha jino moja tu kama simba. Yaani huyu jamaa anajua ni namba kubwa hiyo. Unaona bwana?
Sio mtu wa kumuingilia hivi hivi.
Unaona kama Brazil namba yao wakitaka kujuana wanakata hichi.
Ndio.
Unaona hichi? Unaweka katika meza kinapigwa na panga ndaa, na mwingine kufanya makusudi vile anakipiga na panga kikate chote kinaning'inia. Wewe mwenyewe ndio ukimalizie.
Hap.
Umeona bwana? Ndio kifunge na sweti kinapigwa na panga wewe.
Kimya kimya.
Tumefuta hiyo, tunakata hichi huko.
Bado kwa unune.
Yaani unataka ulivyoweka na sio angalie hivi, uangalie pale.
Ndio.
Unavyoweka kinakatwa kile ndee. Umetulia pale, unachukua pamba unaekaeka spiriti unakifunga vizuri bwana, pua linatoka. Wanajuana kwa hiyo.
Ndio.
Unanielewa bwana? Namba sio kitu cha masiala hivyo. Namba ni kitu kimoja kikubwa sana. Sema Watanzania wenzetu hawa wanalopoka tu kuhusu namba.
Nasikia kwa upande wa South Africa kama sikosei, South Africa kuko na jela wanaita 26.
Jela 26. Hamna jela 26. Sema kuna kuwa na maselo.
Cell 26.
Kunakuwa na maselo wanakaa ma 26. Hawachanganyiki wale. Si unajua kunakuwa hao peke yao.
Ndio, au kipeke yao.
Kuna majela wanakaa, kuna maselo wanakaa ma 28 tu.
Sawa sawa.
Kuna maselo wanakaa ma 27 tu.
Ndio.
Ushanielewa bwana? Kwa shauri wewe una namba, huwezi kwenda kukaa na watu wale wenye namba.
Na hadi wanavoleta pale wanakuwa wanamjua bwana huyu ni
Umeona bwana? Polisi mwenye anakuuliza magereza, wewe unasewela kanjani au una namba gani?
wewe vipi?
Au Mbata wewe na Inyoni wewe, unaona mimi Nyoni Fransa, sina namba mimi.
Nione ndo nini?
Ufransa, mimi Fransa. Basi unapelekwa kwa wenzio sio kwa na namba. Ushanielewa bwana?
Ndio.
Lakini sio eti wewe una namba ukaletwa sehemu wasiokuwa na watu na namba, uongo, hautakiwi tena, utapigwa ile mbaya. Ushanipata? Lakini watu wa namba wanawekwa namba wenyewe kivyao, na kama watawekwa selo moja 28 na 26, 28 watakao bavua huku, 26 watakao bavua kule.
Ndio. Six. Katika maisha yako ya uharibuni wa madawa hivi ulipitia labda mpaka hapo mpaka ulipofikia, umepitia jela ngapi yani ukiachana tu hapa hapa Tanzania za nchi za
Mimi jela nimekaa nyingi sana, jela nimekaa nyingi sana kwa sababu kama hiyo South Africa nimekaa Ostiville Hotel hiyo. Ukikimbia tu jela hiyo kuna bilioni 30 randi imeandikwa kabisa pale, yaani ukikimbia tu njoo pale getini, waambie niko ndani nimekimbia, unachukua hela yako.
Kikimbia. Ndio.
Ushanielewa? Ostiville Hotel hiyo tena katika Afrika ili naona ndio jela namba moja ile kwa ukubwa na kwa ustrong.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Na nimekaa vile Sun City Cape Town, na nimekaa New York Pretoria, umenielewa?
Sawa. Ndio.
Na nimekaa ingine Mpumalanga, umeona bwana, iko huko kwa Zulu chini huko Pangeni huko, umeshanielewa bwana?
Malanga. Sawa sawa.
Majira yao nimekaa mengi sana mimi.
Na hiyo inakuwa kwa kesi ni moja au kesi inakuwa ni tofauti tofauti?
Kesi tofauti tofauti na miji mbalimbali ulioleta wewe balaa zako.
Ndio.
Kesi unaenda Dar es Salaam unaenda kuharibu, unakwenda Dodoma unaenda kuharibu, unakwenda hapo unaenda karibu, si ndio bwana? Kwa hiyo
Ndio. Je, kwa ni jela gani ambayo umerudia maybe mara mbili, yani twice, labda ulienda mara ya kwanza and then after that ukarudi tena, yani ukarudi uraiani afu
Ostiville Hoteli nishakwenda kama mara 4 mara 5,
Kwa kesi hiyo hiyo au kesi tofauti?
kesi tofauti.
Ndio.
Na nishakwenda Pollsmoor, kesi tofauti. Na nishakwenda Sun City, kesi tofauti.
Ndio.
Na nishakwenda New York, kesi tofauti.
Sawa sawa. Sawa. Kwa umri labda hadi sasa hivi uliofikia, unaweza kuongea lugha ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi nilipo hapa nilipo naongea lugha nyingi.
Ndio.
Shalimia hapa nilipo naongea Kispeni, naongea Kiitalia hapa, naongea Kigiriki, naongea Kiswahili, naongea Kiingereza, naongea Kizulu, naongea Afrikansi na nakuluma teta, nakuluma Kizulu na teta vile vile Kisutu.
Ndio. Ndio. Ambacho wewe ni lugha ipi ambayo wewe unaielewa sana ni katika hiyo, ukiachana na Kiitali, Kizulu, kinini, ipi ambayo ni mtu akuchanganyi kabisa?
Mtu anaambia kitu kila kitu
Ndio, yani akwambii chochote ukiachana Kiswahili.
yani ni Kispeni na Portugizi.
Portuguese ndo naelewa vizuri.
Nita mchanga ukiniambia, nakwambia chochote ukiniamsha usingizini.
Mchango wa Kiportugal ni Area,
Alea. Kuna alea na diarea.
diarrhea.
Diarea ni tumbo linakuuma, tumbo la kuharisha.
Diarrhea.
Diarea.
Ndio.
Mchanga ni alea. Umeona?
Sawa. Endelea kumwaga cheche. Tuendelee na stori zetu.
Sasa mshikaji wangu, ujue kuna mambo mengi sana tuliyoyapitia, halafu sasa hivi nishakuwa mtu mzima, shaona na najuta niliyofanya, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe hata nisamehe, na Mwenyezi Mungu yupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
So sasa hivi ni wenyewe nishaingia katika paka katika kuswali, sema mambo fulani tu yananibanabana, ushaona bwana, nakuwa sina la kufanya, nifanye nini, nifanye nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushanielewa ndugu yangu, kutokana ni part of life.
Ndio, ndio. Yeah.
Wenzangu wengi kwanza wamekufa, ushaona bwana, na waliobaki ni wachache.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani sio wenzangu nilioishi nao, wenzangu nilioishi nao katika mkumbo wangu, umeona bwana.
Ndio.
Sio eti nikwambie mabichi boy labda wao wamebaki wachache. Mabichi boy ni wako wengi tu, Shauri mpaka kesho wengine wanaanza ubaharia, sio unaelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini wale nilioanza nao mimi
Katika ile career yako, level yako.
level yangu ile, umeona, nimebaki kidogo sana.
Ndio.
Wengi Mungu kawachukua, umeona, na wengi waliochukuliwa waliougua ni wachache, wengi hapo wameuliwa na wengine wameuana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya kudhulumiana, ushanielewa bwana, kwa ajili ya kurivenji au vipi bwana.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na kuna wengine wamekuwa ndio hivyo, tuliobaki ni wachache, umeona bwana.
Ndio.
Shauri sometime mnaenda kuchukua hela, mkishachukua hela vile vile ile hela sisi tunaiona ndogo ndani mle bwana, vipi huyu tunaua, unanielewa bwana, inabidi mnakupunguza, ushanielewa bwana, kwa kufanya ile hela sisi tutoshe sisi, unanielewa, wote ni stupid au vipi zamani
Ndio. Umetoa roho. Ndio. Ndio, alafu kwamba nasikia kwa watu wanaodini na mambo kama hayo, labda kama hivi kuvuka hivi nini, lazima mnakuwaga kama na imani zenu wenyewe, kama hivi mnavyovuka, labda mnaenda nchi za ughaibuni huko, ehe, au labda kwa mambo yani kama hayo ulikuwa mnayatenda kwamba mnakuwaga na labda vitu vyenu labda vya kupakaa mradi kujikinga, au labda bwana mna chale zenu kama kinga yani.
kuvuka nini? Ndivyo ni vipo ni vitu hivyo. Sasa utapofika kule ndio wewe mwenyewe unapoanza wewe kugeuka.
Mm, mm, mm.
Kama mimi hapa nilikuwa natumia dawa moja inaitwa usungu.
Ndio.
Hiyo dawa unamezea hapo, unaona hapa, unalamba huu, alafu unafanya hivi, unashika hapa, unalamba, unafanya hivi hapa.
Mm, mm. Ndio.
Wewe mimi ukinipiga risasi sisikii uchungu wake, nitaenda kuisikia nyumbani huko.
Mm. Kishapoa tena.
Ukinipiga kisu hapa mimi sisikii uchungu, ushanielewa?
Ndio.
Tutapigana kweli visu hapa, na mwenyewe utashangaa, huyu bwana namkita na yeye mbona ananikita tu arudi nyuma, umeona?
Huyu mtu vipi? Ndio.
Ndio utapogeuka sasa, uchungu umekuzidi, mimi ndo napokuua, umeona?
Ndio. Mm.
Na maana mimi nimetumia dawa ile kutokana na kuenda katika tukio, mimi lazima nitumie dawa ile.
Mm.
Najua kabisa huku kuna chochote kinaweza kikatokea, na kama nimeumia vile vile naitumia dawa ile, na kuwa wewe nikikuonyesha lile donda, unaona bonge la donda, lakini mwenyewe mimi silisikii uchungu wake.
Chochote kinaweza katokea. Sawa sawa. Mm. Mm. Naona kawaida ni mbona normal.
Unaona, mfano mimi nilipigwa risasi, nilikuwa na nyea hapa, lakini kwa natumia dawa ile na naenda kufanya tukio
Ndio. Mm. Fresh tu.
lakini wewe ukiniona mimi hapa na nimefungua hivi, umeona hivi, natoa ule mpira ule, alafu naweka mpira mwingine.
Naona. Mm. Mm. Mm.
Wewe kwanza sitaki unitizame,
Mm.
unaponitizama ujue nitakutukana,
Ndio.
umeona? Alafu wewe mwenyewe utakuwa unatetemeka, lakini mimi mwenyewe najitengeneza kama sobogi,
Mm.
umeona? Natafuta kioo kikubwa kiko ukutani, naenda nabandua, nachukua spliti zangu, kila kitu vyangu, vitu vyote nimeviweka pale, navaa gloves zangu, nasafisha, na huko ndio kile kioo na kuchungulia wewe,
Nakiweka simwangalia,
nakuwa nakuangalia ujue katika kile kioo, lakini najitengeneza na huku na kuchungulia wewe. Sasa huku umeacha shughuli zako,
unatoa macho.
ujenda kutukana
Ndio.
kwa bwana, mfanye shughuli zako bwana, vipi wewe chana mimi wewe, umeona bwana, najitengeneza mwenyewe vizuri, nachukua mpira wangu na uvalisha hapa vizuri pap, najibandika maplasta yangu yale, nachukua mkanda wangu na uvalisha ta na ufunga hapa, umeona, nachukua loki chini naipana pap, natulia, nimevaa singlendi, nachukua unga wangu pale na utengeneza vizuri, au nakuwa pale unga ushatengenezwa huko pale, nachukua kwanza pale napenga, nalipua, afu nakuangalia wewe sasa pale.
Chana mimi. Ndio. Mm. Mm. Naingia mzigoni. Vipi?
Wewe kwanza hema umetetemeke, na kama una unga ulikuwa umevuta wote unakuruka, unaona da ile balaa.
Alafu hapo mimi nitakusomea risala nikishamaliza cocktail yangu. Nitakuwa mimi sipendi bwana.
Simtolee macho.
Tena sipendi. Tena sipendi, na nyumbani kwangu siku hizi itakuwa uji.
Ndio.
Ukinikuta mimi najitengeneza, wewe angalia chini au fanya mambo yako. Sasa mimi nimefanya nini kwa sikuoni mimi?
Ndio.
So nashangaa mimi nilikupa kisogo lakini kwa nakuona vipi? Mimi kwa sikuoni wewe, usiniletee habari kama hizo.
Kumbe ulikuwa unamchola. Ndio.
Au siku nyingine naweza nikakutisha vile vile. Nikalibandua nikakwambia njoo nisafishe hapa.
Afu nampima.
Nakupima imani yako wewe tena mavi bwa bwa bwa, maana ukiona ule utumbo unavocheza hivi unaona leo ili balaa hili.
Unaona
Sasa mimi nisafishe vipi? Wewe bwana mwenyewe unaniambia bwana mimi siwezi bwana.
Ndio.
Umeona, nakwambia mtu wa kike.
Yawezi.
Unaua watu lakini unaogopa, subiri siku yake itakukuta hii. Umeona bwana. Na utengeneza mimi navuta, nikishamaliza pale nikachukua bunduki yangu nikaeka hapa kiunoni, nikachukua unga wangu nikaubatua huku navuta huku na kuangalia, wewe mwenyewe unaweza kusema unataka niua, wewe mwenyewe unaweza kupata mchecheto hapo ukaanzisha safari yako. Bwana sasa
Na hivyo uliugua kwa kipindi gani? Kipindi cha labda cha takriban miezi mingapi au ulikuwa unatumia yeye sawa?
utumbo miaka 5 nilikaa nao.
Miaka 5.
5. Nilikaa nao miaka 5 kwa ajili gani? Nilikuwa siufanyii nini? Siufanyii, yani siufanyii, siuzingatii.
Kuuzingatia na uzingatii. Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na wenda nao wizini, nafanya nao kazi ngumu. Siruhusiwi kunani kutembea na mtoto wa kike, mimi natembea nao.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa vitu vile vyote havitakiwi.
Na vitakiwi. Sawa sawa.
Unanielewa bwana?